Shirika la Umeme Zanzibar ZECO linapenda kuwatahadharisha wananchi kuepuka kufanya mambo yafuatayo. Namba 1, kulipa ama kumpa fedha mkononi mtu asiyehusika kwa ajili ya kupata huduma inayotolewa na Shirika la Umeme Zanzibar. Namba 2, kumruhusu mtu kufanya ukaguzi wa umeme bila kuonyesha kitambulisho na kujiridhisha naye. Namba 3, kufanya malipo nje ya mfumo wa kupokelea fedha dirishani au taratibu rasmi ni ambao ZECO umejiwekea. ZECO inawataka wateja kudai stakabadhi, yaani risiti inayoonyesha kiwango sawa na malipo waliotoa. Shirika halitakuwa na jukumu kwa mtu yoyote atakayefanya kinyume na utaratibu uliowekwa. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa nambari za ofisini 0774 33 4455 au unaweza kupiga katika nambari yetu ya dharura 0772 877879. Pia unaweza kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube kwa jina la ZECOZanzibar. ZECO ipo kung'arisha maisha yako.
Mtazamaji, Shirika la Umeme Zanzibar kimiundo limeundwa na idara 7 ikihusisha tawi la Pemba katika utekelezaji wa majukumu yake ya kila siku. Mbali na kazi nyingine zifanyazo, Shirika la Umeme Zanzibar hutekelezwa usimamizi wa miradi mbalimbali ya umeme. Kazi hii inasimamiwa na idara maalum inayojulikana kwa jina la Idara ya Mipango na Utafiti, kusambaza huduma ya umeme ili kukidhi mahitaji ya taifa katika hali ya ubora, usalama na upatikanaji wa umeme wa uhakika. Ndio dhamira kuu ya Shirika la Umeme ZECO kwa sasa, kuongeza ufanisi wa ukusanyaji wa mapato, kupunguza upotevu wa umeme, kuongeza wateja wapya, kuimarisha mfumo wa upatikanaji wa umeme ni miongoni mwa malengo ya Shirika la Umeme ZECO ambayo hayawezi kufikiwa bila kuwa na mipango imara katika kuboresha miundombinu ya umeme, uwekezaji mkubwa na uhitaji. Na ndio maana katika utekelezaji wa majukumu yake ZECO hutekeleza miradi mbalimbali ikiwa na ufadhili wa nje ya nchi ama ndani ya nchi kwa lengo la kuhakikisha upatikanaji umeme unakuwa imara na bora zaidi. Miradi kama ile ya usambazaji wa umeme vijijini na mradi wa nafuu ya pesa zitokanazo na Uviko 19 ni miongoni mwa miradi ya ndani inayoendeshwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yenyewe. Mbali na miradi hiyo ya ndani, kuna miradi ya nchi wa hisani na mashirika ya nje yanayosaidia upatikanaji bora wa nishati ya umeme Zanzibar, kama vile mradi wa kusaidia nishati ya umeme Zanzibar ZESI, Zanzibar Energy Sector Support, ambapo inafadhiliwa na serikali ya Sweden kupitia shirika lake la maendeleo la SIDA. Mradi huu umejikita zaidi katika kulijengea uwezo shirika na wafanyakazi wake, ufungaji wa mita za kisasa, ununuzi wa kifaa cha kuangalia hitilafu za umeme mkubwa wa chini ya ardhi na ufungaji wa vifaa vya kuangalia na kupimia mita kabla ya matumizi. Mradi wa kujenga uwezo na matengenezo ya miundombinu ya umeme Zanzibar CBMP, Capacity Building and Maintenance Project, ambao unafadhiliwa na serikali ya Norway kupitia shirika lake la maendeleo NORAD. Mradi huu unajihusisha na uboreshaji wa miundombinu ya umeme.
Haukuanza leo, umeanza kipindi kirefu nyuma, ulikuwa na component nyingi, lakini kwa kipindi hichi cha mwaka 2021 kumalizia 22, kwa sababu mradi unategemea kumaliza 2022 Disemba. Kwa kipindi hichi tuna component tatu kubwa ambazo zinagharimu 2.7 million dola. Humo kutakuwa na component hii ambayo tuko nayo hapa, yani rehabilitation ya 11 kV kwa upande wa Unguja, nikimaanisha kwamba tutafanya matengenezo ya laini ya mkondo wa 11 kV kwa sehemu kwa Unguja, ambayo tutakuwa na laini ya Bambi ambayo imeanzia Welezo, tutakuwa na laini ya Dole iliyoanzia substation ya Mwanyanya mpaka Kizimbani Miwani. Tutakuwa pia na laini ya Kilima ya Maruhubi ambayo imeanzia pale pale Mwanyanya kuja zake Mwembe Makumbi. Kwa hiyo hiyo ni komponenti moja ya mradi. Komponenti ya pili, mradi unapeleka umeme visiwa vya Kokota na Njau. Mradi utabadilisha mita mbovu, simaanishi mbovu maanake nyingine zinafanya kazi, isipokuwa ni aging, yani muda wake umeshapitwa na wakati. Mradi wa huko nyuma tulikotoka tuliweza kufanya marekebisho ya laini kubwa hizi za 33 kwa hapa Unguja kama tatu, Pemba tatu, lakini pia tukakibadilisha kisiwa cha Pemba kutoka mkondo huu wa 11 kwenda 33. Wote kisiwa kizima cha Pemba tukaondoa hiyo system. Kwa hiyo sasa hivi Pemba tunatumia 33 tupu, na tulibadilisha Pemba transformer zote. Kwa hiyo kwa mradi kwa kipande hichi tulichobakia ndio hiyo 2 milioni 2.7 milioni dola kwa hizi component tatu tulizo nazo. Namaanisha kwamba hii ya 11 kV ya Unguja, ile Kokota na Njau na huo ubadilishaji wa mitambo.
Kwa sasa asilimia kubwa ya mradi huu umeshatekelezwa ikiwemo upelekaji nishati ya umeme Kokota na Njau.
Ilikuwa samaki wengine wanaharibika, wengine samaki wazima tunachaga ng'onda hivyo hivyo, lakini sasa ambapo kuja umeme tayari tushapata manufaa, kwa sababu samaki tunahifadhi kwenye freezer, siku ya pili tunapeleka sokoni.
Na mwezi wa pili na matumia uniti kama 9 au 10. Tokea Ramadhani ungi umeme pale.
Bado huu umeme haujatumika hasa kwa kiwango ambacho tunahitaji sisi. Kwa hiyo wajaze vitu majumbani mwao, mwenye friji lake alete, mwenye freezer, mwenye kila kitu. Wito wangu kwa wananchi wa Kokota na Njau, mradi huu wauchukulie kama wao na wailinde hii miundombinu, kwa sababu wao ndio walengo wakubwa. Serikali imejitutumua kuwatafutia wao, kwa hiyo hawana budi kuilinda na kuutunza miundombinu. Ni muhimu kwa sababu waione kama ni sehemu ya familia yao, kwa sababu chochote kitachotokezea katika mtambo, labda uje uzimike au uje upate athari yoyote, wao ni waathirika wa kwanza kuliko serikali. Kwa hiyo nawasihi waulinde na wautunze kwa nguvu zote ambazo wanazo.
Kazi ya uboreshaji miundombinu inaendelea kwa sasa na maendeleo mbalimbali yameshafaidika na mradi huu kwa kufanyiwa maboresho kutokana na tatizo la uwepo wa umeme mdogo, ikiwemo eneo la Dole Mnarani, Bububu Magengeni, Langoni na Kinu Moshi kwa njia ya Dole, Mwera Mwembe Chomeke, Mwera Kichaka, Mabondi, Dunga Wilayani, Dunga Mitini, Dunga Njia Nne, Dunga Mnarani, Dunga Njia Umbuji, Mpapa Majenzi kwa njia ya Bambi. Aidha, maboresho hayo yanaendelea sambamba na ubadilishaji wa njia kubwa za umeme kupitia njia hiyo ya Bambi na Dole ambayo huzima umeme mara kwa mara. Kutokana na maboresho hayo ya kazi ambayo inatarajiwa kukamilika mwezi Novemba mwaka huu.
Walivyotufahamisha sisi kwamba wanaboresha hili tatizo la umeme. Kwa hiyo hatujajua kama ni la kuweka transformer au ni la kuweka umeme.
Kwanza nashukuru serikali kwa kukumbuka mradi na kutufadhili ili kwa kurekebisha nguzo zetu mbovu kwa kuliona tatizo hilo. Kwanza nashukuru. Nashauri marekebisho kama ipo uwezekano yafanyike kwa haraka, kwa sababu na kwa mtihani hasa kipindi cha sikukuu unazidi. Tunajua kipindi kile unatumika sana, lakini ndio unazidi. Kuna baadhi ya sehemu unaweza kwa kule unafika, hapa haufiki. Unaona wenzenu wale pale wanatumia umeme, huku hawapati umeme, au nyumba hii unafika, hii haufiki, unakuwa unafika tabia kama hiyo.
Matarajio ya kumaliza kwa mradi ni kuondoka kwa tatizo la umeme mdogo vijijini. Kwa hiyo sasa hivi tunaondoa waya hizi za 25 tunaweka waya wa 95. Kwa natumai kwamba tatizo hilo la umeme mdogo litaondoka vijijini.
Hali kadhalika, shirika linaendelea na mradi mkubwa wa miaka 6 ujulikanao kwa jina la mradi kuimarisha sekta ya nishati na upatikanaji wa nishati ya umeme Zanzibar, ZESTA, Zanzibar Energy Sector Transformation and Access.
Huu ni mradi ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia. Kwa hivyo mradi huu umeanza maandalizi yake toka mwaka 2018 baada ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuona kwamba kuna haja ya kupata mradi ambao utatekeleza yale matakwa ya wananchi ambayo tayari tumekwisha yaona, ambayo ni mahitaji yake yamekuwa ni makubwa. Kwa hivyo mradi ulianza matayarisho toka mwaka 2018 na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Benki ya Dunia walitayarisha matayarisho hayo ya upatikanaji wa mradi huu. Lengo la mradi huu kubwa ni kuongeza miundombinu ya umeme na kuunganisha wananchi nishati ya umeme pamoja na kuimarisha upatikanaji wa huduma ya umeme wa kutosha na wa uhakika katika kisiwa cha Zanzibar na Pemba. Kwa hivyo utaona kwamba huu mradi lengo lake kubwa kwamba ni kuongeza miundombinu ambayo itaunganisha wananchi wote wa kisiwa cha Unguja na Pemba katika kazi za kuimarisha miundombinu ya umeme. Mradi ulipitia kwenye hatua mbalimbali mpaka ukafikia kwenye kupatikana kwake. Mradi ulifanya majadiliano mwaka 2021, lakini Benki ya Dunia ukaidhinisha mradi huu Juni 2021 na saini baina ya Benki ya Dunia pamoja na Serikali ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar walitiliana mkataba Walitiana saini August mwaka 2021 na mradi ulianza rasmi Disemba 2021. Lakini mradi huu una muundo wake ambao unatekelezwa na taasisi mbili. Kuna wizara kama wizara ambao watakuwa wanashughulikia na activities zao, lakini vile vile kuna activities ambazo zitafanywa na shirika la umeme Zanzibar. Kwa hivyo kuna mradi huu una activity tatu kubwa ambazo activity hizo ni kwanza kuweka chanzo cha kuzalisha umeme kwa kutumia nishati ya jua. Najua kwamba Zanzibar hadi sasa hivi bado tunapokea umeme kutoka Tanzania bara, na tunajua kwamba katika umeme huu kuna waya mbili za umeme. Kuna ile ambayo imewekwa mwaka 1978, lakini vile vile kuna waya mwingine ambao umewekwa mwaka 2013. Kwa hivyo waya zote hizi mbili zinatumika hapa katika visiwa vya Zanzibar kuona kwamba tuna mahitaji yanatosheleza. Kwa hivyo kuonekana kwamba bado hatuna chanzo cha umeme. Kwa hivyo mradi huu umeanzisha chanzo cha umeme wa jua, kwa sababu unajua kwamba kijiografia Zanzibar hatuna mito mikubwa ambayo tunaweza kuzalisha umeme, lakini vile vile hatuna maporomoko ya maji, hatuna yale mambo ya milipuko geothermal. Kwa hivyo kilichokuwa nacho sisi hapa ni jua na upepo. Kwa hivyo tulifanya utafiti kuanzia mwaka 2015 mpaka 19, tukagundua kwamba kuanzisha chanzo cha umeme hapa cha jua hicho kinawezekana kabisa, kwa sababu jua lilikuwa tunalo. Baada ya kupimwa, kufanya utafiti, imeonekana kwamba tunaweza tukaanzisha hicho chanzo cha uzalishaji wa umeme. Kwa hivyo katika mradi huu chanzo cha jua tutazalisha megawati 18 ambacho kitawekwa katika eneo la Makunduchi. Kwa hivyo katika kifungu hichi tunasema activity kwamba Makunduchi pale kutawekwa chanzo cha umeme cha megawati 18 ambacho kitazalisha na kutiwa kwenye grid ya taifa. Lakini vile vile tunajua kwamba umeme vile vile utawaka, kwa sababu ukisema sola maana yake inakuwa iko kwenye mchana tu. Lakini vile vile mradi huu tukienda mbali zaidi tukaona kwamba vile vile tuweke na uhifadhi wake au tunaita battery energy storage system. Kwa hivyo vile vile katika mradi huu au katika kile kipengele hicho hicho kimoja, basi kutakuwa kunawekwa vile vile battery energy storage system au ile uhifadhi au kwa betri umeme tunauhifadhi mle kwa megawati 20. Kwa hivyo kutakuwa kuna chanzo cha uzalishaji wa umeme, kutakuwa kuna ile shamba la uzalishaji wa umeme megawati 18, lakini vile vile tutakuwa na ule uhifadhi wa umeme ambao tunatumia kwa battery energy storage system kwa megawatt 20 au 40 megawatt hours. Kwa hivyo hiyo ni kipengele cha kwanza cha mradi huu ambacho kitatekelezwa na shirika la umeme Zanzibar.
Ukiwa na maoni na ushauri, tuandikie na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram, YouTube kwa kutumia jina la ZECOZanzibar. Kwa niaba ya watayarishaji wa kipindi hiki, Shirika la Umeme Zanzibar, tukutane tena wiki ijayo.